Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi mkuu wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambayo tunajishughulisha na masuala mazima ya utoaji wa huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation kwa kushirikiana na chama cha wasioona tumeandaa zoezi la utoaji elimu lenye mada za sheria, hususan sheria za watu wenye mahitaji maalum kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni pamoja na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imezingatia haki ya usawa. Lakini pia zoezi hili pia tunachukua fursa hii pamoja na kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mheshimiwa Rais. Tunatambua kwamba teuzi ya rais is a pleasure, yani kwa namna yeye anavyoona inafaa. Pamoja na hayo kwamba watu hawa walemavu hususan wasioona ni kundi ambalo linahitaji mahitaji maalum sana, na wapo ambao wenye elimu mbalimbali na wana uwezo wa kuongoza, kushika nafasi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa teuzi za rais tungefurahi sana kama tungeona pia watu wasioona hususan wanashika baadhi ya nyadhifa kama kwenye hizi masuala ya wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Kwa maana tunaamini kwamba wanao ujuzi na wana uwezo wakasoma vizuri, na pia vile vile kwa sababu taasisi ya serikali ni taasisi na wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kuongoza vyema na kuna watu wa ustawi wa jamii. Maana yake ni kwamba hili kundi hili lisionekane kwamba limesahaulika. Kwa hiyo hii ni ushauri wetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala yake ya teuzi mbalimbali ajaribu kulitazama na hili jambo. Pia kitu kingine tunafanya hivi pia ni kwa sababu pia vile vile tunapenda kuwashauri wadau, watu mbalimbali, hususan watu wasioona. Kuna watoto, yani kwamba ni kundi ambalo pia wanaweza haki ya elimu kwa watoto wao isifikiwe vyema. Moja, uwezo wa kipato na vitu mbalimbali. Kwa serikali inabidi iweke mpango mkakati, mpango maalum, au na wadau wote wa maendeleo ya jamii, namna gani tunaweza tukashirikiana, ikiwemo kuandaa proposal za kitaalamu kwa ajili ya kuweza kuwawezesha kwamba watu ambao wanahusika na masuala ya elimu kuweza kusaidia familia zao, kusaidia watoto wao, ili haki ya elimu ikapate kufikiwa vyema bila ukakasi wowote. Ili hawa watoto watapokuwa wamesoma watakuwa na uwezo wa kuja kuwasaidia wazazi wao kwa namna moja au nyingine kupambana na uchumi. Lakini pia zoezi hili tunao maofisa mbalimbali, tunao maofisa wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, manake na wao watahusika na masuala ya utoaji wa mada, hususan namna gani wanaweza kazifikia fursa zinazotolewa na serikali kwa michango mbalimbali, fursa namna gani wanaweza kupambana na umasikini. Kwa sisi kama taasisi tumeandaa hili na wataalamu wangu wamejiandaa vyema kwa pamoja, waheshimiwa mawakili, na pia tunao watu wa jeshi la polisi. Kwa tunashirikiana vyema kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya zoezi ipasavyo kwa mujibu wa sheria na masuala yote maandalizi yamekamilika kwa asilimia ifuatayo.
Naitwa ndugu Khalid Sadiki, ni mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Dar es Salaam. Ama kwa hakika leo ni tukasema ni siku ya pekee kwa sababu ndugu zetu wa wanasheria wa Everlasting Legal Aid Foundation wameweza kutualika na kutukutanisha sisi ndugu wasioona katika mkoa wa Dar es Salaam katika kushirikiana nao katika mambo mbalimbali, lakini hasa hasa ni katika changamoto na mafanikio mbalimbali ambayo yanatulenga sisi ndugu wenye ulemavu wa macho. Tunajua ulemavu uko aina nyingi, lakini kwa leo tunazungumzia sisi wenye ulemavu wa macho. Awali yoyote, katika masuala mazima ya kisiasa, kijamii, kiutamaduni na kiuchumi, yako mambo mengi yamefanyika kwa ndugu sisi ambao wenye ulemavu wa macho. Lakini tukianza na masuala mazima ya kisiasa, awali yote tuweze kutoa kwanza shukurani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mbalimbali ambayo wanayafanya, zikiwemo na teuzi chache kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa macho. Tukitolea mfano, tunaye katibu ambaye mwenye ulemavu wa macho. Lakini tungependa kutoa wito au maoni ama ushauri kwa serikali yetu au kuiomba kwamba bado wako wasioona wengi ambao wana elimu katika ngazi mbalimbali, masters, degree, vyeti na kadhalika. Bado tunahitaji kuchaguliwa ama kuteuliwa katika nafasi mbalimbali katika kuwakilisha kundi hili la wasioona, kwa sababu wanapokuwepo viongozi wa wasioona katika maeneo kama hayo, basi na wasemaji nao wanaongezeka katika kuishtua na kuikumbusha serikali katika mambo mbalimbali ya kisiasa.
Lakini vile vile tuweze kutoa shukurani kwa serikali yetu katika swala zima la mambo ya kiuchumi. Wamejaribu kutafakari na kuona waweke sera ya mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu kwa ujumla, tukiwemo na sisi ndugu wenye ulemavu wa macho. Lakini bado kuna mambo mengi ambayo yanatusumbua katika eneo hilo, kiasi kwamba hata tunapopata hiyo mikopo bado tunakuwa hatuwezi kusonga mbele. Kwanza jukwaa la kuweza kukutana kama hivi kuongea ni mpaka watokee watu wenye nia njema ama Wasamaria kama hawa Everlasting Legal Aid Foundation. Lakini sisi wenyewe kupata jukwaa inakuwa ni ngumu. Tuna shida sana ya mitaji, lakini hata kama tukiipata maeneo ya kufanyia biashara bado ni shida.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School, quality education is the ultimate investment.